Mu maisha kuko siku utalamuka na furaha, kuko siku utalamuka na huzuni, na le plus pire de tout ça, kuko siku hautalamukaka. Ndio maana maisha kama unapata opportunité ya kucélébrer vie, unapata opportunité ya kuishi maisha mzuri, ishi maisha mzuri, kula ile yako uko nayo. Raha ni mtu pekee anakreaka raha. Huzuni, souffrance, shida, majaribu zinajikreaka zo peke, au zitake hata zo peke zinajicréer. Mais la seule chose ya unaweza jicréer ni loisir yako, bonheur yako, kujipea raha. Usikuwe na sababu ile. Hata kama unatafuta franga, ile franga ni yako. Mtu wa kwanza, priorité ya kwanza ni weye. Tulikomala hata mu société ba papa biko na jisahabu. Unakutana baba anatoka yasho juu ya famille. Baba betu ba mingi bashajisahabu hata kujipatia raha. Furahisha kama ni baba, furahisha kama ni bwana wako, unaona anafaa kitu mais anabapriorisaka njo nyie, yeye anajima. Ujue kama tout ce qu'il fait ni juu ya hii maisha endelee. Raha inaanza kwa ule mweko unatafutisha ile kitu. Ndio maana bandugu, tusikuwe na sababu kujipatia raha. Usikuwe na sababu kufanya ile kitu inakufurahishaka, ile kitu unasikia yako na saa moja il faut kuenda unaota juu unasikia bien, marche de santé usikie bien. Tafuta ule mtu mwenye ukikuwa pembeni yake unasikia kucheka, cheka. Usikuwe unapitisha journée ya cheka. Cheka hata 5 minutes par jour. Kutana na ule mtu mwenye unasikia bien, ita ku telefone ule mtu mwenye unasikia bien, so unaongea naye, cheka, sikia bien, jipatie raha. Maisha yako kila siku tunje iko nakuwa ya huzuni. Tuko mbia mingi deja tunapitiamo. Nyi peke mnaangalia situation ya vie yetu. Angalia pays yetu situation tunapitiamo. Magumu, shida yo peke najiletaka. Alors, unapata ka opportunité kadogo ka kujipatia raha, unakaacha. Unaanza sema, oh, unaleta ma excuses za mingi. Oh, aka niko na kafa hivi, au niko na économiser ya. Ah! Usikule yote me usijiime tena yote. Basi mimi ni Naasson na hii ni adisi za Naasson. Goma tukutanane le 10 avril, Bukavu le 17 avril. Kachelewa chelewa alikia kutana kila kitu inaisha. Utanguangoza maana utareserve place yako sabi na tafika, tunakwambia place inaisha na itakuwa kabisa vya huruma sana nikose kukuona. Una ex mimi nawapendaka, na napenda nyinyi wote niwaone, tukutanane. Tupartager, tuongezeane pia plus de connaissances. Jeune, changement de mentalité. Na tukisema jeune ni âge yote, hapana tu ba petit. Bakubwa, ba marié, ndio maana tunaitia ku temps yenye iko ya katikati kuanzia 13h batu wanakuwa pale, 14h conférence inaanza. Juna ba marié, ba mama walisema non, tunapenda mtupatie temps yenye tu prendre temps, tu tumalize tutoke pale tuende tena tupigie ba bwana yetu na turudie kunyumba. Ndio maana usikose, hauna excuse ya kupana. Shi wote tunakutana na pale, tunapasser un très bon moment à Goma le 10 avril, un très bon moment à Bukavu le 17 avril. Merci beaucoup à tous nos partenaires. Tutaanza bataya majina hapa. Merci beaucoup déjà kwa kuna réservé ma billet kwa hii même numéro ya WhatsApp. Unanjoo kwa numéro yetu ya Airtel Money, unatuma kwa ile même numéro, unakamata capture d'écran, unatuma tena kwa WhatsApp, banakutumia billet yako. Vitu yote vishakuwa digital. Hakuna excuse, tukutanane tena la prochaine. Peace.